Hakuna atakayetoboa kwenye maisha aliyeajiriwa kwa kutegemea mshahara. Hicho kitu futa kwenye maisha yako. Nina ushahidi wa kibiblia kabisa kabisa kabisa, upo. Anasema mhubiri, usipande mbegu yako eneo moja. Kama una chanzo kimoja cha uchumi, nenda ukaanze kufanya upya akili yako, itazame ya fanya assessment kwenye ubongo wako. Huu ubongo uko sawa? Chanzo hiki kimoja cha kiuchumi imekula kwako. Siku utakapoteki riski, utakaposema sasa yatosha, nahitaji uhuru wa kiuchumi, ukatoka pop na kuandaa kisaikolojia, miezi 6 ya kwanza, mwaka wa kwanza utatikisika. Hiyo jiandae. Na ukisema tu sasa kazi basi, ninakuambia mwaka wa kwanza utastruggle, maana unapitia arosto. Akili imekontroliwa kwamba mwisho wa mwezi kuna hela inaingia, utastruggle. Akili inakwambia kama kuna wajinga duniani ni wewe, kama kuna pumbavu ni wewe, umeacha hela. Na utaanza kupambana na watu, ndugu, jamaa, amerukwa na akili. Lakini kwambie wanaokurushia maneno leo, siku kimiliki kampuni ndio wanasema mtoto wa dada yule,